Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Kwenye mic again kupitia SamMisago Updates, mimi naitwa Rama. Karibu sana. Jumatano ya kwanza ya mwezi wa saba, more stories ambazo zipo kwa YouTube yetu. Pita nayo hapo juu uweze kuenjoy tu. Kikubwa wewe umesubscribe YouTube channel yetu, pia umetap alama ya kengele pale pembeni kwa ajili ya kuweka notification na stories zote zingine zitakazokuwa zimepanda hapa. Ebana, ni muonekano wa nywele wa aina gani huwa unauelewa kinyama? Kusuka, kiduku au kuweka rangi rangi kichwani au kubaki hivyo hivyo venye ulivyo? Brandi inatengenezwa na vingi of course. Pia kuna muda inabidi kubadilika kidogo, kuweka muonekano tofauti kwa ajili ya kuongeza radha zaidi. Wengi wamemzoea Alikiba hanaga mambo mengi yani. Yeye akinyoa tu kamaliza. But akaja kuwashangaza watu zaidi pale baada ya kuweka rangi nyekundu kichwani. Watu wakaona kumbe hata hivi anapendeza eh. Yeah, so far Ben Pol alishawahi kuweka rangi ya kijani pia kichwani. Diamond Platnumz yeye sometimes huwa anasukaga tu, na sometimes kwenye hiyo misuko yake anakuwa anawekaga rangi tofauti tofauti. Sometimes kwenye WASAFI Festival ulikuwa ukiona and stuff. Sasa Alikiba this time amekuja na muonekano tofauti ambapo amenyoa pembeni, alafu nywele zake za katikati ameweka rangi, wengine wanasema bridge. Yes, hivyo. Na kwenye caption zake sasa anampatanisha tu sometimes. Yeah, sometimes inabidi kuchange muonekano. Hivyo mimi nikusema kupitia SamMisago Updates, angalia muonekano wake, enjoy. Kisha usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.